Kocha wa Al Ahly ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake kumwelekea Pacome Zouzoua kutokana na uwezo ambao yuko nao, lakini wako kwenye kundi moja kwenye CAF Champions League na ni moja kati ya timu ambayo watakutana nayo Al Ahly hapa, Da Young Africans upande wa kulia, Al Ahly upande wa kushoto, wanakutana katikati. Na katika michezo yote ambayo Yanga wataicheza, wao wameamua uwanja wa Amaan Complex ndio uwe uwanja wao wa nyumbani. Zanzibar kitawaka kweli kweli. Sasa kuwepo kwenye kundi moja la CAF pamoja na Al Ahly pamoja na Yanga imefanya iamshe hisia, na hii imemfanya pia kocha wa Al Ahly ashindwe kabisa kujizuia kusema ubora na uwezo alionao Pacome Zouzoua, huku akisema amekuwa akimwangalia kwa ukaribu kwamba Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambao yeye binafsi anapenda kuwa nao bega kwa bega ndani ya kikosi cha Al Ahly. Hajaishia kusema tu ametamani, lakini amesema kwamba anatamani aende Al Ahly kwa sababu ya uwezo wake. Ametaja sababu ambazo ameziona ndani ya Pacome Zouzoua, ambapo hii ni pamoja na ujasiri alionao Pacome Zouzoua pindi ambapo anautafuta mpaka anaupata mpira. Tumekuwa tukimuona kwenye mechi mbalimbali Young Africans wakiwa na Pacome, wanafahamu kwamba hapa tunaondoka na tunahakikisha kwamba kwenye mechi hii tunashinda. Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka. Ni moja kati ya watu ambao ukimpa pasi basi hana ule muda wa kubagain kwamba hapa nafanyaje. Yeye kama uko mbele basi atakukuta, lakini kama uko nyuma basi jua kwamba Pacome anaenda kulimaliza hilo swala kama lilivyo. Kitu ambacho kocha huyu amesema, hii inaonyesha kwamba dhahiri Pacome ni lazima atue pale Al Ahly. Amekuwa akitamani na uwezo uliopo kati yake, lakini pia amefurahishwa na namna ambavyo anaweza kupindua mambo na meza inaweza kapinduka haraka sana pindi ambapo Pacome yupo. Unaweza ukakumbuka mechi dhidi ya Fountain Gate, goli la Pacome lilikuwa ni la kishua, lilikuwa linaitwa hivyo. Sasa ukiangalia idadi ya wachezaji wengi ambao wana vipaji kama Pacome, lakini kocha huyu amekiri kwamba Pacome ana kipaji cha ziada. Kocha huyu alionyesha dhahiri kwamba amekuwa akimfuatilia Pacome kwenye mazoezi na kwamba Pacome alionyesha uwezo wa kupokea mpira chini ya usumbufu ama wingi wa mabeki ambao wanaweza wakawa wamemtengenezea msitu, na hilo ni jambo ambalo wao katika safu yao wamekuwa wakiona kwamba tunahitaji kitu kama hiki. Sasa Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ana switch, yani ana uwezo wa kuwa na mawazo na mwendo wa miguu, ambapo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipata shida kufanya kitu ambacho Pacome anakifanya. Na si kwamba ana siasa tu ya kushikilia mpira, bali pia ana uwezo wa kutoa pasi stahiki. Kwa hiyo akiona space sio yake basi anaweza katoa assist kale. Sasa unaweza ukaunganisha combination na Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize, inakuwa ni balaa kweli kweli. Kwa hiyo Pacome ni mmoja kati ya wachezaji anayeweza kubadili mwelekeo wa mpira na ana pasi za haraka na anaweza kuiba nafasi pale anapostahili. Kwa uwezo huo, kocha huyo anasema kwamba anatambua pia mchezo unaokuja dhidi ya Young Africans ni changamoto kubwa. Yanga inajua bei ya ushindi na mashabiki wengi, na anafahamu kuwa watakuja kwa hamu kwenye mchezo huo, ndio maana ni lazima kuwa makini. Yeye macho yake yote anasema hatutaki kuruhusu Pacome kupoteza mwelekeo wa ushindani. Kwa hiyo wanamuangalia kwa umakini. Na kwa bahati nzuri Pacome amesema yeye amejiandaa na ana imani naye na yuko tayari kuchuana naye, lakini itakapobidi basi wanaweza wakamchukua kwenda pale Al Ahly ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Kocha huyu ameonyesha matamanio haya juu ya Pacome, lakini na wewe inawezekana unafahamu mambo mengi na unajua Pacome balaa lake lipo kwenye nini. Unategemea nini kwenye michezo ambayo Yanga yuko kwenye hatua ya makundi katika michuano ya CAF? Sasa unategemea nini kutoka kwa hapa?